Tungependa sana kazi hii iende kwa spidi ambayo tumekusudia.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kusini Unguja. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Hemed ameeleza kufurahishwa kwake kwa kuona miradi mingi wakandarasi wameanza kazi katika maeneo yao, ambapo amezitaka wizara na taasisi husika kuhakikisha wanasimamia vyema miradi hiyo ili iweze kuleta tija kwa wananchi. Aidha, makamu wa pili rais wa Zanzibar amesema hakuridhishwa na mradi wa tangi la maji Bumbwini, ambapo amemwagiza waziri wa maji, nishati na madini kuhakikisha wakandarasi wanapatikana na kuanza kazi mara moja ili kuondosha kero ya maji kwa wananchi wa eneo hilo na maeneo jirani.
Nikirudi hapa hapana kitu, kazi haijaanza bado, mnaendelea na maneno. Mheshimiwa Waziri, wewe huko kwenye mamlaka yangu, lakini mimi nakushauri ikiwa itafika mwezi hapa hapafanyi kitu, hata wewe Mheshimiwa Waziri fikiria nini cha kufanya. Nadhani kisema hivyo unanifahamu. Hatuwezi kuendelea na wananchi wanasubiri hivi tu, na nyinyi watendaji ambao mko kwenye mamlaka zetu wengine tutamalizana nanyi.
Akigusia kuhusu fedha za miradi hiyo, Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa
Suala la upatikanaji wa fedha, na washukuru sana wenzetu wa Wizara ya Fedha. Sikupata eneo hata moja ambalo watu wamelalamika hawajapata fedha, ukiacha kwenye site moja ambayo tumekwenda, mwenyewe amesema yeye bado hajakuwa na haja ya kuomba fedha. It means kwamba ana uwezo, lakini fedha zipo tayari na ameahidi siku akiwa tayari ataenda kuomba kwa wakati wake.
Katika miradi ya hospitali za wilaya pamoja na majengo ya skuli, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ameeleza kufurahishwa kwake na kazi inayofanywa na wakandarasi waliokabidhiwa kazi hizo na kuwataka kuendelea na mradi hiyo kwa mashirikiano ya ofisi za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa husika ili kutekelezwa kwa wakati na kwa viwango kwa mujibu wa makubaliano. Akigusia kuhusiana na skuli zinazofanyiwa matengenezo, Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa
tumeamua shule zile tuzitengeneze, tuzikarabati kwa kiwango kizuri ili zirudi katika kiwango chake kilichokusudiwa na wananchi wetu, vijana wetu, watoto wetu waweze kuzitumia shule zile kwa ufanisi mkubwa.
Kwa upande wao, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja wamemhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa
wananchi wamejenga matumaini na rais wetu, wamejenga matumaini makubwa na awamu hii. Kwa maana hiyo ni imani yangu kwamba tutafika pazuri.
Nao wakandarasi wa miradi hiyo wamemhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa miradi hiyo itakamilika kwa muda uliokubaliana na kumhakikishia majengo hayo yatakuwa na viwango vya hali ya juu, kwani hadi sasa hamna changamoto yoyote wanayokumbana nayo. Katika ziara hiyo kukagua miradi, Mheshimiwa Hemed amekagua eneo litakalojengwa tangi la maji lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 1 Bumbwini, ujenzi wa hospitali za wilaya Pangatupu, Kivunge, Kitogani pamoja na Mwera Pongwe, na ukarabati wa skuli ya Uzini, ujenzi wa skuli ya elimu jumuishi Ujendele pamoja na ujenzi wa skuli ya maandalizi ya Unguja Ukuu. Nikiripoti katika ziara hiyo, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.